Yes bana, karibu mwanamichezo, ni kusogezea habari nyingi na info mbalimbali kuhusu michezo, lakini pia na matukio mbalimbali yanayohusu michezo utayapata hapa hapa. Wewe cha kufanya tu subscribe katika chaneli hii ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Ebana, stori kubwa ambayo inazuka hivi sasa na ambayo ina trend sana ni kufukuzwa kwa kocha Robertinho pamoja na kocha wa viungo, lakini pia na baadhi ya wachezaji wa Simba wakisimamishwa kupisha uchunguzi kutokea kwa kile kilichotokea siku ya Jumapili, kwa maana ya Yanga kuifunga Simba mabao 5-1. Kwa hiyo mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini pia na mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii imekuwa ikijadiliwa juu ya kile Simba walichokifanya kwa maamuzi ya haraka ya kufanya hivyo hadi kupelekea kumfukuza kocha huyo Robertinho Oliveira. Kupitia ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara leo ameandika bana, yes, tumetoka kuwapasua makolo hamsa, lakini hatujashinda bado ubingwa wetu. Hatuna chochote tulichopata zaidi ya pointi 3 na heshima ya kumdhalilisha Dunduka. Yanga kipaumbele chake ni makombe. Yanga ni klabu ya mataji, mengine ni ziada tu. Mechi ya leo tunahitaji pointi 3, nothing more, haijalishi tunacheza wapi. Ikumbuke leo Yanga anacheza na Coastal kule Tanga. Kwa hiyo Yanga anahitaji pointi 3 zaidi ili aendelee kumpita Simba. Imekuwa ni desturi mbaya kwetu tukimaliza kwa kanda manyang'au. Mechi inayofuata tuna lose focus. Hii mwisho wake iwe leo. Wachezaji wetu, please and please, msituharibie furaha yetu. Ubora wetu, ubora wenu tunaujua. We need 3 points. No excuse, no longo longo. Coastal Union ni timu nzuri, lakini tukicheza katika ubora wetu hakuna wa kutuzuia kupata alama 3 pale Mkwakwani Stadium hii leo. Mashabiki, kazi yenu ni kuwasapoti na kuwashangilia na tutafanya hivyo. All the best Dar es Salaam Young Africans. Bila shaka mtarudi na alama zetu 3 inshallah. Hayo ni maneno ya Haji Manara akitakia timu yake ya Yanga katika mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union. Lakini pia furaha inaendelea kutawala mioyoni mwa mashabiki ya Simba, kwa mioyoni mwa mashabiki wa Yanga kwa kile kilichotokea siku ya Jumapili, kwa maana ya kumzabua mtani wao mabao 5-1. Salia hapa hapa nikusogezee updates mbalimbali kuhusu mchezo huu wa leo kati ya Yanga na Coastal Union, lakini pia na kile kinachoendelea na mchakato mzima wa kumpata kocha mpya pale Simba. Usite kusubscribe ili usipitwe na habari nyingi za kimichezo pindi tunapoziweka. Asante na bye bye kwa wakati huu.